Kiume hamtamani kuona wakina Condester wengi kama mimi wakitokea. Kwa hiyo niliona nianze mimi mwenyewe kama ni sehemu ya kampeni yangu kuwatia moyo wale watoto, kwa sababu ni lazima nijiduplicate, ni lazima nijitengeneze wakina Condester wengi ambao na wenyewe watoke waende kwenye kata zao waseme, wanisaidie. Labda hapo baadaye Mungu anawasaidia, wanaweza kuwa ni watendaji wa kata, wataendelea kutoa elimu kwa sababu wanahudumia watu wale wale, watanisaidia kuendelea kupaza sauti kwenye jamii.
Na inawezekana ikawa ni sababu kwamba kwa sababu mwamko wa elimu Momba uko chini sana, na hata hali ya kimaisha na yenyewe ukitazama kwa mkoa wa Songwe, Momba ni miongoni mwa maeneo ambayo maisha kwa maana kuwa tu ni chini hivi kikawaida, tofauti na maeneo mengine ukilinganisha na Tunduma kwa mfano.
Ndiyo.
Inaweza ikawa imechangia hilo.
Imechangia. Ambacho nakiona kwamba sana Momba kuwa chini vile. Cha kwanza na ndio miongoni mwa sera yangu na kiu yangu kuendelea kuiomba sana serikali kwamba itupe geti pale ambapo wametupa soko la mazao na mifugo. Umetolea mfano mzuri sana. Kwa mfano ukiona Tunduma, Tunduma hawalimi, Tunduma hawafugi, Tunduma hawavui. Na sio kwamba watu ambao walioko Tunduma, uzuri pia mimi nimekulia pia Tunduma. Na sio kwamba watu walioko Tunduma pale, hata watu wa locality ya ile pale ni wasomi sana, hapana. Hata population kubwa ya watu walioko Tunduma ni watu wa elimu ya kawaida kabisa, tena wengi darasa la 7, wengine ni wamesha darasa la 4, lakini utakuta ndo matajiri wakubwa wana maduka.
Wa elimu ya kawaida.
Tunduma pana fursa ya biashara. Fursa ya biashara inatokana na lile lango la SADC. Sasa tunarudi pale pale kwamba ikiwa kutoka Tunduma unapoiacha mji wao wa mwisho ni Chipaka, unapoianzia Chipaka ambapo unapoiacha Chipaka unaanza kata ya Nkangamo, ni mpaka mpaka unapoishia kata ya Kapele, kijiji kimoja kinaitwa Namchinka. Ule mpaka una zaidi ya kilomita karibu zaidi ya kilomita 80. Na kule kuna njia za wazi nyingi. Kuna njia ambazo zinapitisha magari, kuna njia ambazo zinapitisha pikipiki, kuna njia ambazo watembea kwa miguu. Na hiyo hatushangae kwa sababu sisi tuko mpakani, ni watu ambao tuna interact. Wanyamwanga walioko upande wa Zambia na Wanyamwanga walioko huku. Kwa hiyo tuna mahusiano mengi, kuoana, shughuli za kiuchumi. Lakini inapokuja kwa taifa hilo ni hasara. Kushare kwa wale watu hakumaanishi ndipo taifa tupoteze mapato. Kwa mfano, sasa hivi tunaenda kwenye kipindi cha mavuno. Watanzania wengi utakuta wanalalamika na imesha kuwa ni kama kawaida. Itakapofika mwezi wa 6 wa 7 utakuta ukienda kule vijijini kuna story inasemekana, Mkongo na Mzambia wameshaingia wameharibu bei ya mazao. Mkongo anaingiaje? Anaingiaje kwenye nchi ya watu? Maana yule Mkongo akinunua anapitisha kwenye njia za chocho.
Njia za magendo.
Halmashauri hatuwezi kupata mapato, taifa linapoteza mapato. Kuwepo kwa geti pale lilipo soko la mazao, tukipata geti pale kwanza litaleta msisimko, wawekezaji watakuja pale, maanake serikali italeta miundombinu, watu wa usalama watakuja pale, watu wa viwango na ubora watakuwepo pale. Hata wakisema tu basi liwe ni soko la kusafirisha mazao na vitu vingine vidogo ambavyo Zambians and Congolese na nchi zingine za SADC watatamani labda kupitia mpaka ule wapitishe. Lakini pia tutakuwa tumesaidia kupunguza jam kwenye ule mpaka wa Tunduma. Lakini pia tutakuwa tumesaidia kutoa ajira nyingi kama ambavyo iko kwenye ule mpaka wa Tunduma. So kwenye ule mpaka wa Tunduma kama unavyoona, machinga anaendesha baskeli anapata riziki. Madereva taxi wale ambao wanachangisha kwacha, hata kama sasa hivi serikali inakataza, lakini labda watawatengenezea mfumo mwingine wa kubadilisha zile fedha za kigeni. Lakini biashara zingine ndogo ndogo, wafanya biashara wanakuja wengi. Pale kuna mabenki, pale kuna mahoteli. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata hivyo vitu vitakuja Momba, mabenki yatakuja pale, watu wa mahoteli watakuja pale, watu wa vituo vya mafuta watakuja pale, watu wa shughuli mbalimbali, watu watataka wafungue maduka yao ya madawa pale. Huo wote ni mzunguko.
Kwa hivyo kilio kikubwa ni kufunguka kwa Momba, kwa maana kufungua milango ya fursa. Na hili sasa umeshughulika nalo vipi?
Yes. Of course katika point yangu ya kwanza kabisa kuongea bungeni ilikuwa ni hiyo, kwamba viko vingi ambavyo naviona na changamoto nyingi ambazo naziona ndani ya jimbo la Momba, lakini la kwanza ni pamoja na pia na kuomba mpaka kitendo sisi kupewa geti, kwa sababu pia naona iko hasara kubwa pia serikali inaweza ikaendelea kupata kwamba lile soko la mazao litakuwepo pale, watu wanaweza kawa wananunua wanapitisha tena mazao kinyemela, lakini kukiwepo geti, watu wakijua kuna geti. Tena kwa mfano mimi kidogo nimetembea hizi nchi za kusini mwa Afrika, huku sijui Zimbabwe, South Africa, Namibia na Zambia yenyewe na hata Kongo yenyewe. Ukiwa ule upande wa Momba, kuna upande ule kuna barabara inaitwa Mbala Road.
Ukitoka Mbala Road unaingia mahali kunaitwa Kasama. Wakati mwingine ndo njia shortcut kabisa, ukitokea huku mtu anayetoka kule Ziwa Tanganyika, Mpulungu. Kwa hiyo inawezekana hata kuna samaki wengine wanapitiaga huku Momba, wanaingia Tunduma kirahisi. Serikali inapoteza mapato. Kwa hiyo mimi naendelea kuiomba sana serikali. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu na inasema inataka visionary leaders. Kwa sababu mimi naamini Mungu anapomuumba kila mwanadamu anamuumba na wito wake ambao amekuja nayo. Mimi ni ile ambayo nalitazama, najua kwamba serikali itaongeza mapato yake pale kitaifa, lakini halmashauri ya Momba itakuwa vizuri. Kwanza hatuna mji. Imagine vijiji 72, hatuna tauni hata moja, vyote ni vijiji. Pale patakuwa mjini, tutanufaika na vingi. Mfano mzuri wa Tunduma. Watu walioko pale Tunduma sio watu wa locality ya pale. Tunduma inapokea watu kutoka mbalimbali, kutoka